Tulianza pamoja hapa tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 2024 nilipotoa tangazo la uchaguzi wa viongozi wa kitaifa wa Chadema, ambapo pamoja na mambo mengine nilifungua milango ya uchukuaji fomu kwa chaguzi za chama na mabaraza kwa nafasi ambazo tuliwatangazia wakati huo, na uchukuaji fomu ulianza tarehe 17 mwezi Desemba mwaka 2024 na mchakato huo ulikamilika tarehe 5 mwezi Januari mwaka huu wa 2025. Mtakumbuka wakati nawatangazia kuhusu mchakato huu wa uchaguzi, niliwataarifu kuwa fomu za wagombea zingechukuliwa kwenye ngazi mbalimbali kuanzia kwenye ngazi ya wilaya mpaka kupanda kwenye ngazi ya taifa, lakini urudishaji wa fomu, iliwataarifu kuwa fomu zingerudishwa na wagombea kwenye ofisi za kanda, ofisi za mabaraza, makao makuu ya mabaraza na makao makuu ya chama na ofisi kuu ya chama kwa upande wa Zanzibar. Kwa hiyo mchakato wa kurudisha fomu umehusisha kimsingi maeneo 13 au ofisi 13, zote zilikuwa zinafanya kazi ya kupokea fomu. Kanda zetu 10 za chama, ofisi ya mabaraza ya chama, ofisi kuu ya Zanzibar na hapa makao makuu ya chama. Kwa kuanzia tarehe 5 mwezi Januari mpaka leo ninavyozungumza na nyinyi tarehe 7 mwezi Januari, tumekuwa na mchakato wa kukusanya zile fomu kutoka kwenye ofisi zote hizi, ili tukija tukitoa taarifa ya majumuisho ya uchukuaji fomu wote kwa ujumla wake, tuwe na taarifa ambazo hatutaacha mtu yoyote aliyerudisha fomu popote kwa mujibu wa utaratibu kuweza kumhesabu katika orodha ya wagombea ambao wamekwisha chukua fomu. Kwa leo tutawatangazia idadi ya wagombea kwa kila nafasi waliochukua fomu, na iwapo kwenye baadhi ya nafasi mtahitaji kupata majina, basi kama kutakuwa na maswali yanahusiana na majina, ili press conference hii isiwe ndefu sana, tutajibu kwa maeneo specific kwa ajili ya maswali yatakavyojitokeza. Na kabla sijaelekea kwenye hatua hiyo ya kutangaza idadi ya wagombea kwa kila nafasi pamoja na majina yao, nisemee jambo la mapema kabisa la muhimu la maelekezo kwa wagombea, pamoja na kuwa chama kitatumia mfumo wa kawaida wa mawasiliano na wagombea moja kwa moja katika kuwaalika kwenye vikao na taratibu nyingine, lakini yapo ambayo ni vyema nikayasema wazi kwa umma kuyapa mkazo, kwa sababu mengine ni ya haraka. La kwanza ni juu ya wagombea wote wanaogombea nafasi za mabaraza ya chama. Kwa wagombea wanaogombea uongozi wa baraza la wazee BAZECHA, wagombea wanaogombea uongozi wa baraza la vijana BAVICHA, na wagombea wanaogombea uongozi wa baraza la wanawake BAWACHA. Wagombea wote wanaogombea nafasi za mabaraza ya vijana na baraza la wazee kwa maana ya BAZECHA na BAWACHA, usaili wao na uteuzi wao utafanywa na kamati kuu katika kikao cha kamati kuu kitakachokaa tarehe 10 mwezi Januari mwaka 2025. Kwa wagombea wote waliorudisha fomu za kugombea nafasi kwa upande wa baraza la wazee na baraza la vijana wanatakiwa wafike hapa makao makuu ya chama. Kikao hicho cha kamati kuu kitafanyikia hapa makao makuu ya chama siku ya tarehe 10 mwezi Januari mwaka huu wa 2025. Na wagombea wote Wanaogombea nafasi za uongozi kwenye baraza la wanawake BAWACHA watatakiwa kufika na kufanyiwa usaili na kikao cha kamati kuu kitakachoketi tarehe 11 mwezi Januari mwaka huu wa 2025, na chenyewe kitafanyika hapa makao makuu ya chama Mikocheni. Kwa ujumla, kamati kuu itakutana katika kikao cha siku mbili. Itakutana tarehe 10 na itakutana tarehe 11 mwezi Januari kwa ajili ya usaili na uteuzi wa wagombea pamoja na masuala mengine yanayohusiana na maandalizi ya mkutano mkuu wa chama, na tunatoa mwito kwa wagombea kufika kwa wakati ili isitokee mgombea akasema kupata taarifa au kiongozi fulani hakumpa taarifa ya kuja akakosa haki yake ya kusailiwa. Ndio maana alisema hili kwenye vyombo vya habari pamoja na kuwa tutawasiliana na wagombea moja kwa moja. Hii ni kwa upande wa uchaguzi wa mabaraza ambao unatangulia. Nikiwakumbusha wagombea nafasi za uongozi katika chama wanatakiwa wafike hapa makao makuu ya chama tarehe 19 mwezi Januari mwaka huu wa 2025 kwa ajili ya kamati kuu kufanya kazi ya usaili na uteuzi wa wagombea kwa mujibu wa katiba, kanuni, maadili na itifaki ya chama. Kwa hiyo tarehe 19 mwezi Januari wagombea wote wanaogombea nafasi za chama wafike, na kikao hicho cha kamati kuu kitakachofanya usaili na uteuzi wa wagombea wa chama tarehe 19 mwezi Januari mwaka huu wa 2025 kitatanguliwa na kikao cha kamati kuu tarehe 18 kitakachoanza tarehe 18 mwezi Januari mwaka huu wa 2025 kwa ajili ya maandalizi ya baraza kuu na mkutano mkuu wa chama. Kwa kutakuwa na kikao kingine tena cha kamati kuu cha siku mbili kitakachofanyika tarehe 18 na tarehe 19 mwezi huu wa Januari kwa ajili ya masuala vile vile yanayohusiana na maandalizi ya mkutano mkuu wa chama. Na mara baada ya kumalizika kwa kamati kuu ya tarehe 19 mwezi Januari, mchakato wa vikao vya kitaifa utaendelea. Tarehe 20 mwezi Januari mwaka huu wa 2025 kutakuwa na mkutano wa baraza kuu la chama kwa ajili ya kuandaa mkutano mkuu, ajenda za mkutano mkuu wa chama, na hatimaye tarehe 21 kutakuwa na mkutano mkuu wa chama. Na mara baada ya mkutano mkuu wa chama wa tarehe 21 mwezi Januari, tarehe 22 mwezi Januari kutakuwa na mkutano mwingine tena wa baraza kuu la chama. Kwa kama ambavyo niliwaeleza wakati natoa tangazo la mchakato huu wa uchaguzi, kwa kweli tutakuwa na marathon ya vikao mfululizo sana vya chama na mabaraza katika takriban wiki mbili za vikao ambavyo mchakato wake umekwisha anza. Kwa hilo ni la kuhusu hatua inayofuata, kwa sababu wanahabari wengi mlikuwa mnanipigia simu katikati ya mchakato wa uchukuaji fomu na hata baada ya kuisha zoezi la uchukuaji fomu mkiniuliza hatua gani inafuata baada ya wagombea kuwa wamerudisha fomu tarehe 5 mwezi Januari.